Zangu na wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kumekuwa kuna propaganda na mpaka watu wataalamu kabisa, madaktari wanaambia watu wenye cholesterol nyingi kwamba wasile mayai. Mayai ya kienyeji hayana shida kwa mtu mwenye cholesterol. Kwa sababu gani nasema mayai yana shida? Inabidi kwanza nyinyi mwende mkasome ambao mnaambia watu hao, especially ile la njano ndani lina cholesterol, lakini ile cholesterol iliyoko mle ni good cholesterol, ni mafuta mazuri. Mwili una mafuta mabaya, una mafuta mabaya na una mafuta mazuri. Umeona? Ndio maana sisi mtu akiwa na pressure, hata kisukari, hata cholesterol mtu alionayo hiyo, bado tunampa kitu kinaitwa fish oil. Kwa nini mtu mwenye cholesterol tunampa fish oil? Kwa nini mtu mwenye pressure tunampa fish oil? Kwa sababu mafuta mazuri kama haya fish oil na mayai, hata pia mayai ya kienyeji ni mafuta mazuri ambayo yanaongeza good cholesterol HDL ndani ya mwili, na mafuta haya mazuri yanasaidia kuyeyusha mafuta mabaya ndani ya mwili. Mafuta mabaya yanatokana na nini? Mafuta mabaya yanatokana na vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga vinavyoingia ndani ya mwili vinabadilika, vinakuwa glucose. Glucose inabadilishwa na kongosho, inatumika ndani ya mwili. Kongosho ikizidiwa ndio inatuma message kwenye ini. Ini bwana, hii sukari imezidi ndani ya mwili. Ini ndio inabadilisha wanga sukari kuwa mafuta mabaya. Mafuta mabaya ndio mabaya ndani ya mwili. Lakini kwa watu ambao mtu yote anayekwambia kwamba mayai ya kienyeji sio ya kisasa, ya kienyeji sio mazuri kwa cholesterol, sio kweli. Sio kwamba ni muongo, nimegundua kwamba sio watu ni waongo, ni kwamba hawafahamu na hawaja updated na information za afya. Kwa sababu mayai, kwanza jiulize kwa nini unakataza kuambia mayai ya kienyeji kwamba msitumie tena sababisha cholesterol na vitu kama hivyo na pressure. Sio kweli. Pia mayai yana kitu kinaitwa lecithin. Lecithin ambayo search hiyo L E C I T H I N. Lecithin inaongeza good cholesterol na ina lower bad cholesterol. Fanya research kabisa, ziko wazi mbona. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa mtu mwenye high cholesterol inabidi aongeze ulaji wa mayai, apunguze hata vyakula vya wanga, na pia angalia nikwambie kitu kingine. Mayai ni kama nature's multivitamin. Mayai, unaona mayai ya kienyeji yao ni nature's multivitamin. Kuna vidonge vile vya multivitamin vinauzwa. Mshavisikia vile? Ghafla ya kwanza kusema mayai yanaongeza cholesterol na pressure, mayai yameacha kutumiwa kabisa, alafu uuzaji wa multivitamins zimeongezwa. Unaweza ukaacha kunywa, unaweza ukasubstitute multivitamins kwa mayai ya kienyeji. Mayai ya kienyeji yana virutubisho vingi, si mchezo, ni nature's multivitamin. Ni multivitamin ya asili kabisa. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa watu wenye pressure, kisukari, cholesterol, nunua tray lako la mayai ya kienyeji tu, la kwa kienyeji wanaokula nje nini madudu vitu kama hivyo. It's okay kula. Kwanza inaongeza cholesterol nzuri ambayo ni nzuri muhimu ndani ya mwili. Mafuta yanahitajika ndani ya mwili kwenye mfumo wa uzazi, jasho, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kila seli ndani ya mwili imezungukwa na mafuta mazuri, sio mafuta mabaya. Kwa maoni yangu mafuta mazuri ni kama fish oil, mafuta ya samaki, mafuta ya parachichi, mafuta ya nazi, mafuta ya mayai. Mafuta mazuri yanahitajika ndani ya mwili. Na mafuta mazuri yanapozidi ndani ya mwili ndio mafuta mabaya yanaondoka ndani ya mwili. Yes, kwanza mwili wenyewe unatengeneza mafuta mazuri asilimia 75 ya mafuta. Na hichi inabidi mfahamu kwanza, mafuta yote ndani ya mwili, nasema yote ndani ya mwili yanapitia kwenye ini. Kama zilivyo sumu zote ndani ya mwili zinapitia kwenye ini. Sasa pale mwili unapozidiwa kubadilisha mafuta mabaya ambayo yanatokana na wanga, wanga unakuwa glucose, glucose ndio inakuwa mafuta mabaya. Mwili unapozidiwa baadaye unapokula vyakula vya wanga nyingi na mafuta mengi, mafuta mabaya mengi, vyakula vya wanga vinakuwa mafuta mabaya. Mwili ukizidiwa baadaye ndipo ini unaanza kuchukulia mafuta mabaya kama sumu ndani ya mwili. Na kitendo cha ini kufeli, kushindwa kubadilisha glucose kwenda kwa mafuta mabaya ndani ya mwili, ndipo mtu unapata kisukari. Tumezoea kuambiwa kwamba kisukari kinasababishwa na kongosho kufeli. Sio kweli. Kongosho ikizidiwa kufanya kazi inatuma message kwa ini. Ini bwana, nimezidiwa kwenye kubadilisha sukari itumika na mwili. Kwa hiyo ini inachofanya inabadilisha, inasaidia kongosho kudili na ile sukari inakuwa mafuta mabaya ndani ya mwili. Sasa ini likifeli kubadilisha mafuta sukari kwa mafuta mabaya ndani ya mwili, Hapo ndipo mtu anapata kisukari. Kwa hiyo kwa kifupi, mtu mwenye kisukari au diabetes type 2 au insulin resistant nyingine, mtu mwenye kisukari yoyote lazima awe na fatty liver. Lazima mtu mwenye kisukari anakuwaga na matatizo ya ini pia, kama hawaambii. Mtu mwenye kisukari matatizo haya mawili ya ini na sukari pia, vitu vilivyofeli, vitu vitani viwili huleta matatizo. Umesikia? Kwa hiyo sukari ni mwisho wa ini kushindwa kubadilisha ile sukari mbaya kwa mafuta, ndipo mtu anapata kisukari. Yes. Watu wengi wanaishi tu ile sukari kuwa ndani ya mwili, kumbe ni kwa baada ya ini kufeli ndipo wanapopata kisukari. SSI Clinic tunasolve kisukari, tunatibu. Tunawashukuru hao wa Japani na wa China kutuwezesha sasa hivi, na mimi kama Dr. Chris natamka tunatibu kisukari, tunatibu pressure, tunatibu stroke, unarudi katika hali ya kawaida, sio kwa 100% kwa mfumo wa Japani na wa China, kwa 200% mtu anapona kabisa. Issue ni watu wakishapona wago wanajisahau huko mbeleni. Kuna watu wanaweza kujisahau huko mbeleni wakaanza kurudi maisha yale yale. Tunapona, tunakurudisha katika maisha hali ya kawaida, na tunakushauri vitu vya kufanya, na tunakukabidhi tiba ambayo itakufanya hutakuja kupata kisukari, pressure, stroke tena baada ya kupona. Hatukuachi tu baada ya kutibu, hatukuachi hivyo, tunakuacha na kinga. Kinga hii inaitwa reflexology mat au mkeka tiba. Unaona, mkeka tiba unakupa uwezo mwili wa kupambana na kisukari. Mkeka tiba au reflexology unakupa uwezo mwili wa kupambana na stroke. Mkeka tiba au reflexology unaupa uwezo mwili wa kupambana na kiharusi. Kwa kifupi, kumiliki mkeka huu, mkeka tiba huu au reflexology mat, kama haumwi kisukari, kama haumwi pressure, kama haumwi stroke, ukimiliki mkeka huu, ina maana hautakuja kupata kisukari tena, ina maana hautakuja kupata pressure, ina maana hautakuja kupata stroke kabisa. Maisha yako yote hautakuja kupata hili tatizo ukiwa unamiliki mkeka huu ambao ni sehemu ya kinga, unatumia kila siku ya maisha yako. Kanyaga. Kinga ni bora kuliko tiba, ndugu zangu. Mkeka unatibu pia, tunasaidia kutibu kisukari, pressure, hata stroke mtu tunasaidia kutibu, lakini unaweza kutumia kama kinga kwa sababu hauna madhara. Pia ni tiba asilia za Japani na China na ni teknolojia yao pia mojawapo, na ni wa kudumu na una expiration date. Bei ya mkeka tiba ni 260,000. Unaokoa maisha yako. Kinga ni suluhisho kabisa la kusaidia watu kuishi miaka mingi. Na mkeka tiba huu pia, mbali na hapo, unatibu ganzi, miguu kuwaka moto, misuli kukakamaa, kwa sababu unapitia chini ya miguu. Mwili mzima binadamu umeishia chini ya mguu. Ndio maana mtu ukiwa unakufa kwa ugonjwa wote unaanzia wapi? Chini ya miguu. Kwa sababu hata ukipata tatizo la pressure, miguu inapata ganzi, kisukari, miguu inapata ganzi, moyo, miguu inavimba. Kwa sababu mwili mzima binadamu umeishia chini ya miguu. Kwa reflexology ni bonge la tiba kwa magonjwa yasiyoambukiza na pia ni kinga kwa magonjwa yasiyoambukiza. Ndugu zangu madaktari wengi wanabezi sana kwa watu vitu ambavyo ni tiba, ambapo na mimi ninafanya hivyo, lakini siishii hapo kutoa tiba. Nakuja kueleza pia ni kinga kwa familia yako kabisa, kwa maradhi yote yasiyoambukiza. Ikiwa utatumia reflexology mat hii kwa usahihi kwa kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa dakika 30, mwili wako utaimarika vyema, kuwa na mzunguko mzuri wa damu, pia hufanya ngozi yako kuwa nadhifu na yenye kuvutia kutokana na utoaji wa taka mwili kupitia jasho. Kwa sababu ukikanyaga mkeka tiba huu, mifumo yote ya mwili wa binadamu, mzunguko wa damu unakuwa mkubwa kwenye viungo vyote na viungo vyote na mifumo yote ndani ya mwili, kwa sababu hali hii itapelekea kuondokana na hatari ya magonjwa yasiyoambukizwa. Sababu mkeka huu unapokuwa unautumia mkeka tiba au reflexology wa Japani, unapitia seli zote, tishu zote, organi zote za mwili na mifumo yote ya mwili mzima. Kwa upande wa matatizo ya mifupa na viungo vya mwili, mkeka huu umekuwa suluhisho la viungo vyote ndani ya mwili na kuacha mwili huru dhidi ya magonjwa yote yasiyoambukiza. SSI Clinic kwa Dar es Salaam tupo Tegeta Nyuki, na bei ya mkeka tiba ni 260,000 na ni wa kudumu, hauna expiration date, na tunatanguliza tiba kwanza. Tunatanguliza tiba kwanza kwa sababu unaanza kuona matokeo siku ya kwanza ya matumizi ya mkeka tiba wa Japani. SSI Clinic kwa Dar tupo Tegeta Nyuki, na branch zetu zipo karibu Tanzania nzima za tiba za Japani na teknolojia ya Japani na China. Branch zetu zipo kama Iringa, Mufindi, Arusha, Sokomatola, Mbeya, Mbeya Sokomatola, Iringa, Mufindi, Arusha. SSI Clinic kwa Dar tupo Tegeta Nyuki na karibu mikoa yote Tanzania branch zetu